Sister Fey, ukimya umekuwa mwingi sana na wadau wa Bongo Trend wanataka kuelewa ukimya huu sasa umekuwa na majibu gani kwao?
Ni ukimya wa ulezi kwanza. Kumbukeni nilikuwa na mimba, nimemaliza. Mimi huwa nanyonyesha watoto wangu miaka 2. Kwa hiyo nimemaliza kunyonyesha, nimempeleka shule. Sasa ndo narudi. Kwa hiyo ukimya ulikuwa kwa ajili ya ulezi.
Sawa. Na sasa hivi vijana wako umeona wengi wameweza kufika kwenye level kubwa, na katika movement za vijana wako Zuchu naye akiwepo pia. Tunataka tufahamu kwenye hii hali sasa ya kusema unarudi, unatumia nafasi gani? Kwa sababu baadhi ya watu uliowatengeneza wengine wamekuwa wakubwa, wengine wamekuwa na majukumu mengine tofauti.
Zuchu ni kati ya mabinti ambao mnaowapenda, na tukiongelea Tanzania, Tanzania mwanamuziki wa kike Zuchu ni namba moja. So wakati narudi pia namfikiria sana kwa sababu ni mwanamke ambaye anakosha nyoyo za wengi. And yeah, nafikiria sasa kuingia kwenye show zake zote, nafikiria hata kumpa ushauri labda kama kuna kitu cha kumshauri, lakini tu ana sauti nzuri, sauti yake ni nzuri, na naweza nikasema East Africa, sio Tanzania tu, East Africa sijaona sauti kama ya Zuchu. So na imani anakwenda kufanya mapinduzi. Aliahidi hili, lakini pia naona linaenda kutokea. Hata kesho pia ana show.
Ana show yake Gamboni.
Kesho ana show kali sana na sitoacha kuwepo, maana tayari nishamaliza ulezi. Lazima nikamshangilie mdogo wangu. Ya, lazima nikamshangilie pale. Yani lazima nikasikilize sauti yake kinanda. Na natamani sana wanamuziki wote kina Yemi Alade, sio kina nani, wamsikilize Zuchu. Zuchu anaimba. Wanaweza wakapata funzo kidogo kutoka kwa yule binti. Ya, na wanaweza wakimfuatilia, wanaweza wakaimba vizuri zaidi. Ya.
Sasa kumekuwa watu wengi wakimpambanisha Zuchu na Nandy, wakimpambanisha na Maua Sama, kusema kwamba huenda akawa na level hizo. Wewe umesema kwamba kwa Tanzania yeye anaweza akawa ni namba moja kwenye ufanyaji wake wa muziki. Hao ambao wanamlinganisha au wanampambanisha na kina Nandy na vitu vinginevyo, wanawaambiaje?
Wanamkosea. Wanamkosea sana. Zuchu hafanani na yeyote. Yaani sijui nisemaje. Mimi ni mwimbaji, lakini pia nina sikio lingine mbali na uimbaji. Kuna kipindi mliwahi kunihoji nikamwambia Zuchu, kipindi kile nafikiri cha mahusiano aliyoanza na Diamond.
Mahusiano,
Nikamwambia Zuchu hawezi kuwa na Diamond. Unajua kwa nini nilisema vile?
Nadhani tulifanyia ndani.
Ya, tulifanyia ndani. Kwa sababu Zuchu ninayemjua anajielewa sana. Na nilisema kama atakuwa naye basi kumwacha itakuwa kazi. Yaani sijui kama unanielewa.
Nakumbuka hiyo
Ni kabinti kadogo lakini kana focus, kana maono makubwa sana. We angalia mtu kama Diamond ambaye alikuwa labda leo akiranda pale, kesho karanda pale, kakwama kwa Zuchu. Kakwama, hana pa kwenda. You see, mtu naye kwambia huyu mtu yuko vizuri, basi amini yuko vizuri. Na msimpambanishe Zuchu na vitu vingine. Yani Zuchu ni msanii mwingine. Of course, kina Nandy wanaimba pia. Lakini kwenye ushindani tuna mtu huyu ni Zuchu. Na sisemi Tanzania tu, Zuchu East Africa ni mwimbaji pekee wa kike ambaye kabisa naongea kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu. Zuchu ni mwimbaji na ipo siku dunia itatambua hiki ninachokizungumza. Yes.
Huenda kwa hili ambalo Sister Fey unatueleza, kuna vitu gani ambavyo unaweza kutupa na evidence, kwa sababu huenda watu tu wanakusikia tu Sister Fey anasema kwamba yeye Zuchu kwake ni the best, the best. Unaona evidence gani za kutuambia kwamba hebu angalia ni hiki alichokifanya?
Kwanza mnaona jinsi anavyojua kucheza na jukwaa, mbali tu na sauti. Mnamwona Zuchu akiingia jukwani anatumia nguvu kubwa? Hatumii nguvu kubwa.
Anacheza,
Yaani kuna jinsi anajua kucheza na walimwengu. Na nafurahi kwa sababu alisema alikuwa hapo Wasafi nafikiri si chini ya miaka 4 au 5 7. Nafikiri ukiwa pale ni chuoni. Sawa? Yeye alijifunza zaidi. Zuchu ameingia kwenye mziki kama masiara. Watu wote wana imekuwaje? Unajua kasauti kake kale na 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 na, na, yani like sio ana sauti fulani wewe mwenyewe pia unakubali kama ni nzuri. Lakini angalia tu show zake. Kwa nini Diamond ana hela kushinda wanamuziki wengine wote? Kwa sababu Anatumia akili kuliko nguvu. Ndio Zuchu anachokifanya. Anatumia akili nyingi sana kuliko nguvu. Zuchu akiingia stage kila mtu anapenda. Kwanza kuna jinsi anavaa. Yaani sijui nikwambie nini, lakini pia Mwenyezi Mungu kila mwanadamu kampa karama yake. Zuchu ana karama hiyo. Yaani ana karama ya uimbaji, ana karama ya kufanya show. Akipanda stage lazima usisimkwe. Mimi nikimwangalia Diamond nasema ni Michael Jackson wa Bongo. Nikimwangalia Zuchu naona kabisa yani sijui ni msanii, sijui nimfananishe na msanii gani. Lakini ni msanii mkubwa sana. Yes, kwa hiyo ukiangalia show zake utajua Zuchu ni nani. Ukisikiliza nyimbo zake utajua kabisa ninachokiongea na kimaanisha.
Okay. Hapa kati bwana, nadhani siku chache zilizopita kumekuwa na vitu ambavyo sijui vilitokea kwenye njia gani, lakini vilikuwa kama vinamkosesha amani kabisa, vinamkosesha raha kabisa. Tukiangalia Zuchu akipost vitu vyake anaongea kwa ukali. Harmonize alikuwa anamwattack sana kwenye swala la yeye na Diamond, kwa sababu bwana yeye king'ang'anizi sijui nini nini king'anga na vitu vinginevyo, kwa sababu ya vile vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea. Zuchu alionekana alimind sana kile kitu. Nataka nipate comment yako Sister Fey. Unahisi kwa kile ambacho kilichokuwa kinamtokea alikuwa sahihi pia na yeye Zuchu kumjibu Harmonize, na kwa kitendo kile unahisi labda kitakuwa kimemshusha kwenye muziki?
Zuchu kwanza kushuka kwenye mziki ni kazi kubwa sana. Yaani waungane huko nje ya nchi, kina Davido, sio kina nani, Yemi Alade, sio kina Harmonize, waungane ndo wamshushe. Lakini pia kumjibu Zuchu ni binadamu. Unajua wakati mwingine mioyo hii inaumia. Unapoongea kitu ambacho pengine una disappoint sana, basi inanibidi ni kujibu. Alafu Zuchu sio king'ang'anizi. Watu wanatakiwa wajue.
Hebu tuambie.
Pale king'ang'anizi ni Diamond.
Kwa nini Sister Fey unasema ni Diamond?
Yes, kwa sababu Diamond angekuwa mtaki Zuchu siku nyingi sana angeshamwacha. Lakini Diamond pale hafurukuti. Yaani Diamond pale yeye ndo anamng'ang'ania Zuchu. Zuchu ni mwanamke. Yule mtoto amelelewa, ametunzwa. Kwanza ukimwangalia mama yake mwenyewe Khadija Kopa, unajua kabisa huyu mtoto katunzwa, kalelewa. Yule mtoto anajua jinsi ya kuishi na mwanamume, anajua mwanaume anataka nini, kama anavyojua mashabiki wake wanataka nini. Sio, umeelewa? Kwa hiyo Zuchu, yani waache kabisa huo, yani hiyo kauli ya kusema ni king'ang'anizi waache, kwa sababu pale anayeng'ang'aniwa ni Zuchu, sio Zuchu kumng'ang'ania Diamond.
Nakuelewa vizuri.
Diamond ndio king'ang'anizi kabisa kabisa,
Una asilimia kadhaa?
100%.
100, sio kadhaa.
Yani 100% Diamond ni king'ang'anizi, yeye ndo anamng'ang'ania Zuchu. Angalia juzi amefanya tukio la Sara yule, sijui alikuwa amempendaga zamani.
Zamani hiyo tulikuwa tunaenda huko. Tulikuwa tunaenda.
Alikuwa amempenda zamani, amempandisha sio stage. Yule dada naye kamkumbatia like kama ndo mnataka kurudiana. Mwenzako kakupandisha tu. Umepandishwa tu wewe ulikuwaga. You know, kila mtu ana wake wa zamani ambaye alimpendaga.
Ex wake.
Yesu, yeye anajua kila mtu ana ex wake. Ndio na hivyo unaona Zuchu amekasirika. Diamond hali akashiba. Diamond alisema hii leo itakuwaje? Mlishawahi kuona mahusiano gani Diamond alimchanganya? Unajua kwenye ukweli tuwekeni ukweli. Yaani hapa mimi simfagilii tu. Yaani naongea vitu vya ukweli. Diamond mwanamke gani aliwahi kumchanganya kiasi kwamba anasema jamani uko nyumbani leo niombeeni.
Lakini Sarah alituambia pale kwamba Wema Sepetu ndo alimchanganya sana Diamond.
Sarah anasema yeye Sarah ndo Diamond.
Sarah yule ambaye alikuwa ex wake.
Yeye ndo Diamond.
Hapana.
Sasa Diamond ndo anajua. Unajua haya mahusiano unaweza ukampata wa kwanza, wa pili, ukaona huyu nimempenda sana, wa tatu nimempenda sana. Diamond ameshakutana na wanawake wengi, lakini kwa Zuchu kuna kitu anapata hajawahi kupata. Diamond leo anasimama stage anasema kabisa, jamani niombeeni. Mwanamke gani? Hakuna Zari, hakuna Wema Sepetu, hakuna yani, hakuna Tanasha.
Hakuna Tanasha.
Hata mdogo wangu Hamisa ninayempenda sana naona hajawahi kupendwa kama anavyopendwa Zuchu. Zuchu anapendwa, Zuchu anang'ang'aniwa. Diamond ndio king'ang'anizi. Nasisitiza jamani, Diamond ndio king'ang'anizi, anamng'ang'ania Zuchu kwa sababu kuna kitu anapata hajawahi kupata popote. Na Sarah asije akajidanganya akafikiri labda Diamond anaweza karudi. Sarah alipandishwa kwa heshima tu, na hapa sasa ndo unakuja kuona kuna wanaume wamekwenda jandoni.
Diamond amefundwa. Unajua wanaume wachache sana wanaofanikiwa baadaye wakawakumbuka wale maex zao, na alikuwa anatueleza kwamba mambo gani alikuwa anamfanyia. Diamond hana tamia, anakutana na Sarah, si Sarah na wanaume, unajua zile kashaongea sana, lakini akaona kwa nini eh? Na yeye ndo msanii mkubwa tunamtegemea, unajua akimpandisha mtu poza, hey, wow, you see? Lakini alimchukua Sarah akamkurupua huko alipotoka. Sarah panda bwana. Sarah anatakiwa muheshimu sana Diamond, amheshimu sana Zuchu. Sio, umenielewa? Ehe, kwa hiyo asijione kwamba yeye mpana sana, yani yeye ndo kajaa sana, hamna. Unaona, na Zuchu kukasirika, ana haki. Ana haki. Yaani huwezi kupandishwa tu ukaenda ukamng'ang'ania mwanamume wangu nini babu, umepandishwa tu kidogo, mshikaji wangu, si ushuke. Sawa ndio kakupandisha mwenyewe, lakini sio ndo ile unakumbatia mpaka unataka kama kumaliza hapo hapo. Vipi babu? Kile kitoto kimefundwa, afu wamekutana wote wamefundwa. Kwa hiyo pale kuachana pale watu wasubiri sana. Yaani mimi si niwaambie nini hapa, Diamond ndio king'ang'anizi. Narudia tena.
Unawapa kabisa.
Unajua watu wote walikuwa wanashangaa. Mimi nafikiri mpaka hata wafanyakazi wake wa pale wa Wasafi walikuwa waamini siku walipojua kwamba Zuchu ni kweli. Wote nafikiri walikuwa wanajua ni kiki.
Watu walikuwa wanajua ni kiki. Hata sisi tulikuwa tunajua anatengeneza attention.
Siku walipojua ni kweli, wote nafikiri kuna wengine walizimia. Hawakuamini na mpaka leo wengine pengine hawataki. Lakini wataki wasitaki, Diamond ndio kafika. Kuna kitu anakipata pale. Hizi haya mapenzi haya, ukipata sehemu ambayo akili yako kama inakuwa na wadudu hivi, yani huwezi kuacha. Yani huwezi kuacha.
Kwa pesa alizokuwa nazo Diamond na jina lile, ndugu yangu angekuwa na mwanamke hata mzungu.
Sasa niambie hapo, kwa nini amenasa pale? Kanasa pale kwa sababu kuna raha anapata.
Sure.
Na insha Allah Mwenyezi Mungu awajalie hiki ninachokisikia kuna ndoa basi iwe.
Watu wana comment kuhusiana na ndoa Sister Fey. Nadhani hata mama anashindwa kulizungumza kwenye ukubwa huo, nadhani kuanzia Mama Hadija, mama yetu kipenzi, Mama Dangote anashindwa kulizungumza hili la mahusiano haya kwa sababu ya ndoa. Wewe ukiwa kama dada, nadhani Nasibu mdogo wako na una uwezo wa kumwambia chochote hapa sasa hivi kupitia Bongo Trend, hebu mwambie.
Nasibu oa. Yaani wewe usiogope kwa sababu raha unayoipata wewe mimi sijui. Mama haijui. Hawa mashabiki wendazimu hawajui. Unachokipata wewe ni wewe baba. Oa. Na kwa sababu wewe ni Muislamu, oa mwanamke umpendaye, alafu baadaye njoo wewe mwanamke wanaompenda wao. Kwa sababu unao uwezo.
Wako hata wanne.
Ehe, ana uwezo, ana pesa. Sita kwa sita yuko vizuri. Yuko vizuri mkaka wa watu. Oa kwanza ukipendacho roho. Mimi najua Zuchu ndo mwanamke wako. Au wengine wanaotaka sijui wewe sijui nani sijui Nicki Minaj huko utaoa kwa sababu wanawataka wao huko baadaye. Lakini kwa sasa ridhisha moyo wako mdogo wangu, acha kufanya zinaa, muoe Zuchu. Muoe Zuchu.
Na Mungu anasema ukioa mapema pia kuna baraka inaongezeka.
Of course kuna baraka inaongezeka, na mimi natamani sana wapate mtoto. Yani kudadadiki. Hey.
Unatamani
wapate mtoto.
Bongo Trendy TV.